Naam. Asubuhi ya leo tushukuru Mungu kwa ulinzi wake mara tena. Na mara nyingi katika maisha kuna vitu ambavyo hutokea ambavyo hutuletea uoga. Unaanza kuogopa, unasema, je, what if nitafika mahali kuwe mgonjwa? Unajua kuna mambo yanatokea. What if nitafika mahali nifutwe kazi? What if nitafika mahali ili na lile litokee kwamba litanivunja moyo, kwamba nitafika mahali, what if nitaoa na nikose kupata mtoto? What if? Kuna mambo mengi ya kututia uoga. Lakini asubuhi ya leo niruhusu nikupe andiko hili katika kitabu cha Isaya sura 41 mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi: usiogope kwa maana nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo basi Biblia inasema kwamba usiogope. Mara si moja Biblia inatuambia kwamba usiogope. Nawe pia ningependa kujuza, licha ya yote ambayo tunakumbana nayo ulimwenguni, mambo ya sijui ukosefu wa fedha, kazi, magonjwa na kadhalika, haijalishi, kuna mengi ambayo yanaweza kukukumba katika maisha haya. Unaweza ukapitia changamoto nyingi, labda hata unasafiri unasema nitafika kweli. Usiogope, utafika salama kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe katika maisha haya. Licha ya yote usiogope, maana aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu huu, na amekupa ushindi. Amen. Na hisi kuambia kwamba usiogope, mtumainie Mungu atakutenda wema. Usiogope, usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe, usiogope. Mimi ni Victor Mandala, ukipenda VMM, nakwambia usiogope, Mungu yu nawe.